Uni wuo chon manade.
Mr. Speaker, acha niseme, Mr. Speaker, kama wa Kisumu, Prime Minister bunge la nchi ya Jacaranda. Juu naona hii title yangu inaenda na niko tu hapa. Na nywele sasa ameichukua ni zaidi anaitumia tu officially. Mimi ndo Prime Minister na bunge la nchi ya Jacaranda. Yeye ni photocopy.
Na hii Prime Minister watu wanapigania.
So Mr. Speaker, mimi nitaongelea zoning na nitaongelea hii maneno ya goons ambayo imeletwa hapa. Na jana nilisema na leo tena nasema, Mr. Speaker, kuna wenye walinipigia simu. Nilisema Waluhya na Wajaluo tuache kutumiwa kama goons. Kama unataka goon, Mluhya na Jaluo. Kama unataka maendeleo, Mkikuyu na Mkale. Tumelaaniwa. Si Waluhya na Wajaluo. Sasa hii ukienda gym imejaa. Jina utapata Wamalwa Omondi. Waluhya na Wajaluo ndio wako gym sasa hii. Hao ndio wanajua vita. Wakale wako kazi kwa kampuni, Wakikuyu wako kazi kwa kampuni, Mjaluo nao amebeba chuma hadi hii imepasuka, unaona hii. Yui. Unasikia ni mbaya.
Saa mbaya na question.
Sasa hii unasikia Wajaluo wanasema ni mbaya, weka mawe ni mbaya. Bwana, tuwache kutumiwa.
Order, member.
Hiyo ndio maana hii goonism.
Order.
Yes, Mr. Speaker.
You can just take one question from the member.
Okay, sir, Mr. Speaker. Oh. Na mbona ataenda gym?
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika na wanabunge, ukiniangalia mimi ni goons
Yes, yes, goon. Hauna mwili ya goon.
na mimi ni Mjaluo. So kama wamejua goons ambao wanafanya na kazi goonism, atuambie goons wanafanya saa ngapi? Kwa sababu huwezi kuja kutuambia Wajaluo ni goons.
Valdo, ingia hapa tukuangalie.
Ndugu yangu, order.
Speaker, goon ndio hii.
Order nani? Kwa sababu juzi tuliona na nini bypass. Wale walikuwa Waluhya wenye walikuwa wanazuia akina Kibaki, akina nani?
Kuna moja.
Hata Gachagua akasema kwamba vijana wao wa Kikuyu. So wakati wa goons, brand Mluhya, Mjaluo. So wewe pia umenunuliwa na wao, ubrandiwe sisi Wajaluo ndio nini?
Asante sana Mr. Speaker. I think mnaweza kumbuka kuna mama yetu moja alipoteza mtu wake anatoka pale Ahero Kisumu. Alihire watu ndio aenda atoe ushuhuda mbele ya watu. Akachukua vijana sita, ilitolewa hadi kwa news. Na hao vijana wa sita wote walikuwa Wajaluo.
Omondi.
Na walibeba chuma, ukweli wa Mungu, hata mtu ukiona hivi wewe unaogopa.
Iwacho adier.
Ndio maana mimi nasema tuwe maendeleo, tufuatie maendeleo iende Nyanza na iende Western.
Si goon.
Tusifaitie ile kitu ambayo Wajaluo wanauliwa, Wakikuyu wanauliwa na sisi wenyewe tunauliwa.
Speaker time.
Kwa hii maandamano yote ambayo ilifanyika, wenye waliuliwa wengi ni Mluhya na Mjaluo. Hii maandamano zote tumekuwa tukifanya nayo. Mbona tufanye kitu kama hizo?
Haya, order.
Pika swali
Take one question, the last Sahi ni saa swali.
Swali bwana, sai saa mbaya bwana.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nasikia vibaya sana Mr. Speaker. Member akituita sisi Wajaluo ni magoons Mr. Speaker. Na tumeona Rigathi Gachagua akikampeni huko kwao na sufuria kwa kichwa Mr. Speaker. Kwani ile sufuria amevaa ni ya kukinga mawe ama ile ni ya kukinga risasi?
Hiyo ni question aina gani?
Kwani Wajaluo wako na bunduki Mr. Speaker? Kwa hivyo tukiongea hapa Mr. Speaker, goon si Wajaluo. Hata Wakikuyu juzi wamevuruga Rigathi Gachagua mpaka Rigathi Gachagua sasa hii anatembea na bulletproof na sufuria kwa kichwa. Ile sio kukinga mawe. Wajaluo naye si ni magoons, lakini tunatumia tu mawe, si bunduki.
Asante sana Mr. Speaker. Naona hiyo maneno itakia mingi Mr. Speaker. Na nitaenda kwa hii maneno ya security Mr. Speaker, mimi nasema hivi zoning. John chapter 3 verse 16.
Wuo.
For God so loved the world that he gave his only begotten son.
Kabisa.
Na huyo begotten son ambaye Mungu alileta ni Edwin Sifuna. Mimi leo hii tuko kanisa. Wakati Mungu alileta Edwin Sifuna akasema tu sasa Mungu ameleta Edwin Sifuna ambaye ameandika John chapter 3 verse 16. Mimi nawaambia hivi. Hata Babu Owino anasema ukifungua Babu Owino chapter 4 verse 16 hapo ikuteremuka. Hatuwaogopi. Hatuwaogopi. Na coming 2027 kenye nimeona leo Mr. Speaker ni aibu sana.
Ah.
Wametoa venye watu wamechukua kadi. Kwani Wajaluo nini mbaya na nyinyi? Nini mbaya? Hadi hii kuchukua kadi ni ID ndio hatuna ama ni nini?
Jowi.
Bwana, tutapigia nani?
Kama unataka social media, kama unataka kura ya social media,
Raila ameshakufa sasa.
Order, members.
kama unataka kura ya social media, bwana huwezi shinda nayo Wajaluo.
Kama ni kura ya social media blogging, huwezi shinda nao Mjaluo. Lakini kura ya kupiga, hata leo hii tuseme tunataka Wajaluo 100, utaona venye watu wanatoroka, wana ID. Hatuna ID. Tuchukue kura, tuchukue kura. Na mbona tusichukue kura? Tutatoa Ruto na mdomo. Mimi nashangaza hii watu wengi wanasema pia tunatoa Ruto. Mimi niko one term. Na hao wenye wananisaidia kusema tunatoa Ruto, kumbe hamna kura. Hamna kura. Leo hii niliona pale Wakisii. Unajua tunadharau Wakisii. Wakisii ni 150,000, si ndio? Si Wakisii wote ni 150,000. Na watu 150,000 wamejipanga wako na kura. Sisi tuna brag tuko 4 million. Na kwa 4 million hatuna kura. Kazi yetu tu ni hizi kazi mbaya mbaya tu. Ukitaka mtu tabia mbaya, Jaluo Mluhya. Maendeleo Central Rift Valley. Na mimi naambia William Samoei Ruto, hii wakati si wakati ya kuharibu ODM, chama ya Raila Amolo Odinga. Homa Bay sasa hii hata ukiambia mtu ODM hataki kusikia.
UDA.
UDA anasema iko chonjo. Watu Homa Bay wote washanunuliwa. Sasa hii ODM inasikia tu Kisumu pekee. Na hata unaisema kama umejipanga. Juu Ruto naye ashanunua watu kila mtu.
Pea two term.
Haya.